Mati!
Kuliko haya maumivu nayopitia. Dunia imenitupa, bora niondoke duniani. Mapenzi yanaumiza, bora kufa kuliko mapenzi.
Oh, yes. Hey.
Mapenzi yanaumiza.
Manyanya akiwa amelala anamkumbuka Mati. Wakati huo Mati amekunywa sumu na kujiua, hali ambayo ni hatari zaidi ikiibua hisia kwa wapenzi watazamaji. Nikukaribishe katika hatua ya 61 ambao utapata nafasi ya kuweza kujuza, ila nikujuze tu kifuatacho ni kwamba katika hii hatua ya 61 ambapo hapa tupata nafasi ya kuweza kujua vitu vingi sana kuhusiana na kile kinachoendelea. Kumbuka katika upande wa Mati pamoja na Manyanya tayari ndio hivyo, tayari limeshakwisha kutokea jambo. Mati ameamua kujiua, alafu katika upande wa Manyanya mambo ni magumu, ambapo alikuwa amelala na anaota ndoto akimkumbuka Mati, kisha anachapwa kibao kuhusiana na kile alichokuwa akikizungumza. Katika upande wa Mudi pia mke wake ambaye ni Cindy ameweza kuondoka, ameelekea kule kwa pasta. Sasa hali inazidi kuwa mbaya mbaya zaidi, huku tamthilia yetu ikizidi kupendeza. Basi nikujuze tu kama wewe ni miongoni mwa wapenzi wafuatiliaji na watazamaji wa tamthilia hii, hakikisha unabonyeza neno subscribe katika channel hii hapa kuweza kupata updates juu ya kile kinachoendelea kuhusiana na swala zima la tamthilia hii kutokana na jinsi ambavyo watu wengi wanavyoipenda. Basi mimi nitakujuza vitu vingi kuhusiana na kile kinachoendelea kuhusiana na episode ya 61 ambayo baada ya video hii nitaweza kukujuza ni wapi utakwenda kuipata kupitia Asma Film, utaweza kuipata, utaweza kuiweka. Ila tunataka kama nilivyokujuza hapo awali, kama unanifuatilia hapa, nilitoa mawazo kwamba watu waweze kudondosha maoni yao kutujuza kwamba je, wanatamani ya season hii iweze kuisha walau hata episode ya 65 au ya 70, tuweze kuishia hapo season 1 ili kusudi tuweze kuja na season 2 ambayo itakuja kitofauti, tukileta vitu vipya, tukiwajuza watu wengi kuhusiana na vitu vipya ambavyo tutavileta, kuhusiana na kuongeza pia nyota wapya, waigizaji wapya. Naomba uweze kutujuza hapo kwenye comment, au unaonaje season hii iweze kuishia hapa mara tu baada ya kifo cha Mati, kisha season iweze kuishia hapa, mambo yaweze kuvurugika kwa upande wa Manyanya, mambo yaweze kuvurugika katika upande zote, mambo yavurugike, alafu season 1 iweze kuishia hapa. Je, wewe unaonaje? Au unaonaje kwamba season hii iweze kuendelea? Je, Mati aweze kufariki au aweze kuokolewa, aweze kupelekwa hospitali na kuweza kusaidiwa ili kusudi aweze kurejea katika hali yake? Nijuze hapo kwenye comment, wewe unaonaje maoni yote hayo, naomba uweze kuyatoa hapo chini. Ila hakikisha kitu cha msingi ni kwamba hakikisha wakati unatoa maoni, hakikisha umeshakwisha kubonyeza neno subscribe katika channel hii. Support yenu ndio itakayosababisha tuweze kutoa kila siku kila siku kila siku, kwa sababu watu wanatamani iweze kutolewa kila siku kipande, kwa sababu vipande hivi unakuta vinachukua muda kidogo, dakika 20 tu, na watu wengi wanatamani waweze kupata burudani kupitia vipande vingi zaidi, ambapo inafaa kama kila siku watu wangekuwa wanapata nafasi ya kuweza kuvitazama vipande hizi, lakini kuna sababu ambazo zipo chini ya uwezo wetu, lakini tunazidi kuziweka sawa. Hakikisha tu unabonyeza neno subscribe katika channel hii hapa, sehemu ilipoandikwa neno subscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kupata taarifa muhimu zote ambazo huwa zinatoka, na nitakujuza vitu vingi sana kuhusiana na episode inayofuata, episode ya 60 ambayo mwishoni mwa mlio wa biti katika video hii, basi nitaweza kukujuza vitu vingi sana. Pia utapata nafasi ya kuweza kuitazama episode ya 60 ambayo itarushwa rasmi mapema kabisa kupitia channel hii hapa. Ila wakati nazungumza hii, naomba sehemu ya comment ijae maoni. Naomba watu waweze kudondosha maoni hapo chini.
Pia sapoti ya watu watakaoitoa hapa kwa kubonyeza neno subscribe, hiyo itatufanya sisi tuweze kuwa tunatoa kila siku kipande, kila siku kipande, kila siku kipande. Bado sapoti ni ndogo sana, tunahitaji sapoti kubwa, watu waweze kutoa sapoti katika channel hii hapa ili kusudi iweze kuwa moja kati ya channel ambayo tutakuwa tunatoa taarifa mbalimbali kuhusiana na tamthilia ya Dunia. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata updates mbalimbali kuhusiana na kile kinachoendelea kupitia tamthilia hii ya Dunia, ambayo kwa sasa hivi kama unavyofahamu ni moja kati ya tamthilia nzuri sana ambayo inapendwa na inapendwa kutokana na jinsi ambavyo inateka nyoyo, inakonga nyoyo za Watanzania, pia hususan katika watu wa mataifa jirani wanaifuatilia kwa sababu moja kati ya tamthilia ambayo inaibeba hisia kali sana na mafunzo mengi. Na kama wewe ni miongoni mwa watu ambao unafaidika na mafunzo haya, unajifunza vitu vingi sana kupitia tamthilia hii, basi nikuombe uhakikishe kwamba unabonyeza neno subscribe katika channel hii hapa. Kwa muda wa leo naomba nitoe shukrani za dhati kwa wale wote ambao wamebonyeza neno subscribe, alafu kisha baada ya mlio wa biti tutarejea kuweza kusogezea hapo kipande cha 61 uweze.